Shirika linalopata. La tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo la mwisho ni swala la bandari. Bandari ni lango kuu la biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, bandari yetu kwa maana ya mkao wa kijiografia, bandari yetu ya Dar es Salaam imekaa vizuri sana kistratejia. Bandari hii tukitumia vizuri inaweza ikaleta mapato mengi kuliko eneo lolote. Leo hii pamoja na mchango inayotoa, lakini bado haitoi mchango wa kutosha. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeboresha sana gati namba 8 mpaka 11. Tumeweza kujitahidi kuongeza masuala ya usalama katika bandari ni sawa, lakini tumeongeza kreni ambazo bado ni kidogo sana. Kreni mbili zile zinazofanya kazi pale. Tukiangalia bandari zingine ambazo ziko kama Mundra kule India, kule Dubai na nchi nyingi, bandari zingine zinafanya kazi vizuri Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini tumeongeza mapato bilioni 700 mpaka trilioni 1 tu, ambayo kimsingi ukiangalia hizi fedha bado ni ndogo kwa bandari yetu ilivyokaa. Nchi 8 zinategemea bandari ya Dar es Salaam. Maana yake ni kwamba tukiboresha vizuri bandari ya Dar es Salaam itakuwa ni jibu la fedha ambazo hatuzipati katika maeneo mengine. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mambo haya, changamoto chache zinakwaza bandari yetu. La kwanza, bado hatujakuwa na mifumo ya kusomana ambayo inaweza kumsaidia mteja kuvutika kuja kufanya biashara na sisi. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tuhakikishe kwamba tunaangalia namna ya kumleta mwekezaji ambaye atashirikiana na serikali. Sio jambo la dhambi. PPP imetajwa kwenye sheria za nchi yetu. Tusiwe waoga wa Tanzania tunapotaka kubadilisha maisha ya Watanzania wetu. Tukiweza kuwekeza vizuri kupitia mwekezaji, naam, itasaidia sana.
Asante sana Mheshimiwa Mtaturu.
Mheshimiwa, dakika moja nimalizie ni conclude hoja.
Malizia Mheshimiwa, sekunde 30, muda wako umeisha.
Asante sekunde 30 Mheshimiwa Mwenyekiti. Niombe sana Watanzania tuwe waoga kwenye mambo ya msingi ili kuhakikisha kwamba tunaweza kubadilisha na kupongeza uchumi wa nchi yetu, kusaidia taifa hili tuweze kujenga madarasa, tujenge miundombinu mbalimbali kwa ajili ya maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maneno haya ninaunga mkono hoja, nashukuru sana kwa nafasi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa.